Bro, mambo vipi?
Safi, kwema.
Poa, hali ya mchezo umeionaje ikiwa kama shabiki wa Simba kupoteza game hii ya leo?
Nimefurahi performance ya Simba Sports Club. Jinsi walivyo perform toka mwanzo wa mpira mpaka mwisho. Nadhani uliona kipindi cha mwisho Yanga wote walirudi nyuma kwa sababu performance ya Simba ilizidi kuwa kubwa zaidi. Yes.
Unahisi kitu gani ambacho kimewakwamisha Simba ili hadi kukosa matokeo siku ya leo?
Hatujakwamishwa na chochote kwa sababu Simba ilikuwa ina perform vizuri ndani ya uwanja. Tumecheza vizuri sana. Ninachokifaa au naweza kusema kwamba leo hii naweza nikamsifia golikipa wa Yanga Tasha Mnata. Amefanya save nyingi na mzuri, hatukatai. Na ndo kazi yake, amefanya vizuri. Lakini sio kwamba Simba haikuperform vizuri. Hilo naweza nikalikataa kabisa. Au naweza kusema nalikataa. Yes.
Hamuonekani kama mmepoteza mchezo kutokana kama na kuwadharau Yanga hivi?
Hapana, hatuwezi kudharau. Unajua unapozungumzia Simba na Yanga, hizi ni dabi mbili kubwa. Naweza nikasema Afrika ni dabi kama ya tatu hivi. Sawa?
Ya tatu, sio kama ya tatu.
Yes, ni dabi ya tatu. Yaani huwezi ukachukulia ile kawaida.
Ya pili.
Huwezi kabisa kuichukulia kawaida kawaida.
Dabi ya pili.
Sawa, kwa hiyo hatuwezi kuidharau Yanga. Yanga ni timu nzuri, imeperform vizuri kwa siku ya leo, hatukatai.
Sema timu kubwa siku nzuri.
Sawa, ni timu nzuri, imejitahidi kati ya uwezo wake, na hata ukiangalia goli alilolipata haliumizi.
Mashabiki wengi wa Simba walionekana kama mchezo wa raundi ya kwanza ambao uliisha kwa sare za 2-2, kama Yanga walibahatisha hivi. Ndio maana leo wakaona kama wanajiamini asilimia kubwa kutokana na ushindi. Je, Amone haja sasa ku appreciate ubora wa Yanga?
Ile Simba walibahatisha.
Kwanza tuna appreciate kwamba hatuwezi kusema tu appreciate ubora wa Yanga.
Kweli sare ya kubahatisha.
Sare sio kusema hawajabahatisha. Ule ni mchezo, na ndio maana nakwambia mchezo wa mpira una matokeo matatu. Sawa, na kiukweli kabisa matokeo yake wakati mwingine yanakuwa matokeo yale wanasemaga ya kikatili. Sawa kaka. Kwa hiyo kwa ile 3-2-2 tuliotoka mwanzoni na ile leo hii tunakuja tunafungwa, sawa? Hatukatai na wala hatuwezi kuibeza Yanga. Wame perform vizuri, wamepata matokeo mazuri. Simba pia imeperform vizuri tena kwa asilimia 90.
Nataka kivipi?
Sawa kaka. Lakini hii mechi ya leo
Mbona kama mliperform kwa asilimia 90 kwa nini mlishindwa kupata goli?
Matokeo ya goli ni mambo mengine brother, sawa? Kwa sababu ngoja nikwambie kitu kimoja, sawa brother? Yanga sisi tumewachezea zaidi ya dakika 30 au 40, alikuwa nyuma ya mpira. Sawa kaka? Ukija kuangalia Tacha Mnata amesave save ngapi? Kwa sababu usiongee tu, usimsifie anayekimbia, msifie pia anayefanya nini? Anayekukimbiza. Kazi tumeifanya.
Hauoni kama walikuwa wanawajua sana kuliko nyinyi?
Hapana, sio kama unajua si niseme nini? Yanga wanacheza, yani mpira wao ambao wanaocheza ni mpira wa kawaida.
Kwa kawaida
Simba tunacheza mpira wa kwenye kitabu brother.
Kama kawaida mbona amekufunga?
Yes?
Kama kawaida mbona amekufunga?
Sawa, ndio matokeo ya mpira. Angalia ball position, labda uangalie hiyo. Angalia ball position ikoje. Hajaongoza Yanga ball position. Na kama ameongoza, subiri, na kama ameongoza basi alotoa hayo matokeo hayuko vizuri.
Basi tuongee la mwisho, nataka uzungumzie free kick ya Morrison. Hilo za goli.
Nizungumzie nini? Performance yake au nini?
Free kick, nataka free kick tu. Ufundi wake kupigwa free kick.
Amejitahidi kidogo sana.
Tumlaumu Manula kwa nini kidogo wakati kafunga?
Hapana, siwezi kumlaumu Manula kabisa kwa goli lile. Siwezi. Lakini nilijua hivi, pili unaweza ukaniuliza. Sawa, unaweza ukaniuliza pia Luis ikoje. Sawa.
Usinipangie cha kuuliza, nimekuuliza hivi.
Eh.
Kwani nataka uizungumzie ile free kick na Morrison mwenyewe jinsi kupiga free kick.
Amejitahidi, si nimesema ukweli. Amejitahidi. Morrison ndo amefanya Yanga leo iperform vizuri. Baada ya kutoka yeye, Shishimbi pia amefanya kazi mzuri, hatukatai.
Polo ni kwa mchezo leo Morrison ni bora kuliko Luis.
Sio, hatuwezi kuwafananisha hivi. Hauna ukweli huo. Huo si ukweli. Ukweli ni kwamba wewe si umeuliza ile alivyopiga ile free kick, amepiga vizuri. Performance yake pia sio mbaya, ni nzuri. Sawa brother.
Mimi nataka niseme kitu kimoja.
Sawa, unakuta mchezaji anacheza kitu au anafanya kitu kwa manufaa ya timu, lakini Morrison ana mambo ya kitoto. Ni mchezaji mzuri sana, lakini utoto unakuwa muhimu. Morrison kwa mpira wake kuchezea timu kama Pirate sio kuja Yanga. Umeelewa vizuri mjomba? Yeye atakiwa ndio klabu zingine kubwa.
Lakini anakuwa na vitu ambavyo viko ndani yake, sawa, vinamfanya yeye aonekane kama sio mchezaji mzuri. Lakini tunaona mtu kama Ronaldo anapiga vitu vingi, lakini mwisho wa siku analeta matokeo katika klabu. Morrison ni mchezaji mzuri, obviously inaongelewa hivyo, lakini anahitaji watu wa saikolojia kumkalisha chini na kumuelekeza kama mchezaji mzuri anatakiwa ajibehave vipi. Na kingine mjomba, labda hii siongelei kwa mechi ya leo, sijaona timu yoyote anazozicheza lazima awe na utaratibu wa kumheshimu nani mpinzani. Ushanielewa vizuri mjomba? Hii tunaona wachezaji wengi. Umeona, tunaona mipira mingi, hatuangalii ligi ya Bongo tu. Kile kitu kinamshusha. Lakini hilo ndio mchezo umeisha. Sisi kama mashabiki wa Simba tumepokea matokeo. Katika ligi unakutana na Yanga mara mbili. Una michezo mingine mingi sana. Sisi kama Simba tunaitumia vizuri michezo yetu iliyobaki na tumeshafanya vizuri. Tunachokihakikisha ni kuangalia kwamba tunachukua ubingwa mara 5. Yaani hiyo ndo minimum. Tukishafika mara 5 tunaanza kurelax sasa. Kwamba je, tukifika mara 10 it's fine. Lakini plan yetu ya kwanza ni kufikisha mara 5. Na iko wazi.
Shukrani sana, lakini watu wanazungumza na mlikuwa na matarajio makubwa sana na Luis Miquissone, pengine angeweza kuamua game ya Kariakoo Derby, lakini mambo yamekuwa sivyo. Nyota imekuwa kwa Morrison. Nyinyi kama wana Simba mnamzungumziaje sasa Luis Miquissone baada ya game ya leo?
Unajua, kwanza mimi sipendi kumuita Luis Miquissone. Napenda kumuita Luis Suarez Messi. Ni mchezaji ambaye anabeba watu watatu. Na leo ameperform. Kwa football kama unaangalia mpira, mjomba, licha kwamba nilikuwa na machungu, leo Miquissone kaperform. Katika wachezaji wa Simba ambao wamecheza kiwango cha juu sana, Miquissone yupo. Na obviously sio kila mechi utafunga. Umeelewa kiongozi? Sio mechi zote utafunga. Leo kafanya yake, lakini mwisho wa siku game haiko upande wetu. Limeishia hivyo tu, lakini si kwamba eti ni mchezaji mdogo, no. Na mimi naamini kwamba Miquissone muda sio mrefu ataondoka Simba. Ni mchezaji ambaye anacheza vilabu vikubwa zaidi ya Simba. Hiyo iko wazi. Ni mchezaji mwenye uwezo. Au ukiangalia kuna hata akitoka kama Casablanca ni timu kubwa ambazo anatakiwa kazitumikie. TP Mazembe na zingine kama hizo.
Lakini katoka Mamelodi mzee.
Of course Mamelodi ni timu kubwa. Na ukiangalia mchezaji hii kitu hata mimi niliona kama mchezaji sasa hivi Simba hii tunaonyesha kwamba ni klabu kubwa. Kama tuna uwezo wa kwenda kumnunua mchezaji Mamelodi, it means kwamba sisi ni brand kubwa. Hiyo iko wazi. Fresh mzee.
Bro hapa kinyo.
Siamini kama nimefungwa na Yanga leo. Yanga wasingetumia uchawi. Tumekosa magoli ya hadharani. Magoli gani yale ya kukosa Simba? Tungetoka na magoli 5.
Dada, unazungumziaje sasa leo mmepoteza?
Waache uchawi Yanga, uchawi sio dili.